Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA mwezi Julai 2022 ulionogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui yake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ndiyo mada kuu iliyoongoza mkutano wa AMECEA kwa mwaka 2022. Kimsingi, waraka huu unazungumzia kwa muhtasari mambo yanayotokea katika mazingira, Injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa kiikolojia vinavyohusiana na watu, ikolojia ya msingi, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni elimu ya ikolojia na maisha ya kiroho. Mambo makuu matatu yanapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza: umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia, unafishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya binadamu na ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Itakumbukwa kwamba siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kwa upande wa kanisa Katoliki imeadhimishwa tarehe mosi Septemba 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu sikilizeni kilio cha kazi ya uumbaji. Hii ni siku iliyoanzishwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisko tarehe 10 Agosti mwaka 2015 kama sehemu ya mchakato endelevu na fungamani wa maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2016. Baba Mtakatifu aliwataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha kazi ya uumbaji. Kwa kuthamini na kujali umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, maadhimisho haya yakachukua mfumo wa kiekumene na kilele chake ni tarehe 4 Oktoba ya kila mwaka. Hii ni sikukuu ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi aliyejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Hii ni dira na mwongozo wa maisha na utume wa Baba Mtakatifu Francisko kama halifa wa Mtakatifu Petro. Hiki ni kipindi mwafaka cha kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kazi kubwa ya uumbaji, sanjari na kujibu kwa vitendo kilio cha mama dunia na maskini. Hao ndio wale akina Yahe pangu pakavu tia mchuzi.
Tamko hili linatolewa na mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, uliohudhuriwa na makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu na wawakilishi mbalimbali kutoka nchi zote za AMECEA. Nchi hizo ni Ethiopia, Eritrea, Kenya, Malawi, Tanzania, Uganda, Sudani, Sudani ya Kusini, Zambia na wajumbe waalikwa kutoka Djibouti, Somalia na washiriki wa mabaraza hayo. Wajumbe wa mkutano huu mkuu walitafakari dhima kuu iliyoongozwa na barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Francisko inayoitwa Laudato Si, inayozungumzia utunzaji wa mazingira kama nyumba yetu ya kuishi. Barua hiyo ya kichungaji ambayo ina jina la lugha ya Kitaliano, tafsiri yake ikiwa ni utukufu uwe kwake Mungu. Baba Mtakatifu anatumia utenzi wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi unaomsifu Mungu aliye muumbaji wa kila kiumbe. Katika waraka huo, Baba Mtakatifu anakemea tabia ya mwanadamu ya kuchangia kuharibu mazingira. Wakati wa mkutano mkuu, tumetiwa moyo na maneno ya ufunguzi yaliyotolewa na Mwadhama Luis Antonio Kardinali Tagle, mkuu wa dikasteri ya uenezaji wa imani, ambaye alisisitiza kwamba tabia ya kutojali watu wengine inaendana sambamba na tabia ya mwenendo wa uharibifu wa uumbaji, na kwamba kunapokosekana maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla, ule undugu wetu unapata mateso. Tunatoa shukrani za dhati kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ule utamaduni wa ukarimu na ushirikiano uliopo kati ya kanisa na serikali, ambapo tumeshuhudia na kufurahia. Sisi kama maaskofu wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa nchi za ukanda wa mashariki mwa Afrika AMECEA, tunakiri kuwa Licha ya taarifa ya mafanikio tuliyoshirikishana katika utekelezaji wa ujumbe wa malengo ya barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Laudato Si katika ukanda huu, wanachama wa mabaraza ya maaskofu wamekumbana pia na changamoto zinazohitaji mikakati mipya ya kiuchungaji ili kwamba kwa dhana ya kukuza haki juu ya ikolojia na kuzuia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, sio tu iwe kwa maneno bali iwe ya matendo, ili tuweze kusafiri kwa pamoja katika njia ya kubadilika kama inavyopendekezwa na malengo 7 ya barua ya kichungaji ya Laudato Si. Hali ya mgogoro wa kiikolojia katika ukanda wa mashariki mwa Afrika. Tunakubali kwamba kuna mgogoro wa kiikolojia ambao kwa kiasi fulani unasababishwa na mwanadamu. Kwa kweli, mashindano ya kutafuta mali asili mara nyingi yamepelekea kutokea kwa mizozo na vita vinavyofanya kilio cha mama dunia, mazingira, na cha umaskini kuwa kikubwa zaidi. Katika kanda, mzozo wa kiikolojia sasa unathibitishwa na athari hasi za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ni pamoja na ukame, mafuriko na vimbunga, kati ya majanga mengine. Haya yote yanazidi kuwa tishio kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi zetu na kwa mustakabali endelevu wa maisha ya watu katika ukanda huu. Udhihirisho wa wasiwasi. Tunasikitishwa sana na kasi ya misitu yetu kutoweka haraka kutokana na matumizi ya kuni, uchomaji mkaa na kwa shughuli za ujenzi wa miundombinu, huku wananchi wakiwa hawafanyi jitihada za kutosha za kupanda miti. Vilevile tunajali kuhusu matokeo hasi ya uchimbaji madini na ukosefu wa mifumo bora ya usimamizi wa taka. Tunafahamu kwamba kushughulikia masuala haya kunagusa haki ya kiuchumi na usawa. Kwa hiyo haviwezi kushughulikiwa vya kutosha bila kuzingatia ipasavyo kutoa njia mbadala kama vile kukuza matumizi ya nishati ya jua na upepo na njia zingine za kujipatia riziki. Hata hivyo, haya yote yanachangia uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazingira katika eneo la ukanda wetu. Pongezi. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mara nyingi ananukuliwa kwa kusema kwamba watu wa kisasa husikiliza zaidi shuhuda kuliko walimu, na ikiwa wanasikiliza walimu ni kwa sababu wao ni mashuhuda. Kwa hiyo tunalipongeza shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, serikali, majimbo, vyama vya Kikatoliki, wanaume kwa wanawake na watu wote wenye mapenzi mema ambao tayari wamechukua hatua mbalimbali za kulinda viumbe hai kama vile upandaji miti na kusafisha miji. Hata hivyo, tunasisitiza hitaji la dharura la mifano zaidi katika ukanda wetu, mifano ambayo itaangazia maisha na juhudi za kukabiliana na kilio cha mama dunia. Uhamasishaji. Tunarudia wito wa kampeni kali na makini za uhamasishaji katika ngazi ya msingi ya jumuiya ili kuongeza uelewa na kuboresha mawasiliano yetu na watu kuhusu utunzaji wa mazingira katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na jumuiya ndogondogo za Kikristo na ngazi ya familia. Elimu. Tunasisitiza jukumu la mafundisho ya kijamii ya Kanisa Katoliki juu ya utunzaji wa mazingira na umuhimu wa kuunganisha shughuli za elimu ikolojia na ikolojia katika programu za elimu kwa ajili ya kuwawezesha vijana na watoto katika shule zote na nyumba za malezi za makuhani na maisha ya wakfu. Vijana wetu lazima waelimishwe ili wawe mabalozi wa uzoefu mzuri wa ikolojia. Uhamasishaji wa jamii. Tunasisitiza haja ya Kanisa Katoliki katika eneo la AMECEA kushirikiana na serikali, madhehebu mengine na jumuiya za kidini, familia, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za maendeleo ya kijamii na watu wenye mapenzi mema, kuhamasisha utunzaji wa mazingira na kubadilisha mitazamo ya watu kuhusu utunzaji wa mazingira. Tunasisitiza ushiriki wa mabaraza ya maaskofu AMECEA katika ukanda wa mashariki mwa Afrika kuendeleza jitihada za ushawishi na utetezi ili serikali zetu ziweze kutengeneza sera na sheria za utunzaji wa mazingira ambazo zitazuia mazoea yenye athari hasi. Wakifanya hivyo, kwa njia ya kuhamasisha ustawi wa watu wao. Mwisho, kwa kumalizia, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki ukanda wa Mashariki mwa Afrika tunajizatiti kuitikia kilio kwa dunia na kilio cha maskini katika kutekeleza wajibu ule wa Mungu tuliokabidhiwa. Mungu alipenda mwanadamu ailime ardhi na kuitunza, na kwa kutambua mwito huu mkuu, ninawahimiza wahudumu wote wa wachungaji wa Kanisa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema kuwa walinzi wa mazingira na rasilimali asili, sio tu kwa kizazi hiki bali pia kwa kizazi kijacho ambacho kwa niaba yao tuna wajibu wa kuyaendeleza mazingira. Mshikamano. Tunapenda kuhakikishia ndugu zetu, kaka na dada katika ukanda wetu na kwingineko waliokumbwa na athari mbaya za mabadiliko ya tabia ya nchi kama vile mafuriko, kwamba hawapo peke yao. Katika moyo wa sala na kujali, tunasimama nao katika mahangaiko yao. Sala zetu za kuombea amani tunazielekeza kwa mabaraza wanachama walio katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na mafarakano, ikiwemo Ethiopia, Sudani, Sudani ya Kusini na jamii zote zilizo katika mafarakano katika bara la Afrika na kokote duniani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki AMECEA, Mungu awabariki ninyi nyote. Kutoka studio za Radio Vatican, kwa niaba ya mababa wa AMECEA, mimi ni Padre Benjamin Angelus Mwinuka wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Utunzaji wa mazingira ni jukumu letu kwetu. Tuthamini rasilimali zote hizi na tutumie kwa usawa. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA. Kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA. Kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Rasilimali zifaidie riziki kwa viumbe vyote. Mtu hata mmoja asipate umasikini, njaa au dhuluma yoyote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA. Kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA. Kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.